Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Basi kabla ya kuweza kuendelea, basi niwape pole sana ndugu zetu wa Tanzania, Wakarismatike wa Tanzania ambao kwa kuweza kumpoteza ndugu yetu wa kiroho, ndugu yetu Joseph Edward Urio ambaye alikuwa
Wakati mbinguni kwa Baba ona ulimwengu nimekuacha, nitaingia mbingu. Hosana nitaingia kwa shangwe.
mratibu msaidizi au katibu wa taifa la Tanzania katika kundi ya Karismatike Katoliki. Basi Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye aliyotoa na ambaye na ndiye amechukua mtoto wake, mtumishi wake, basi jina la Mwenyezi Mungu, jina la Bwana lihimidiwe. Nafikiri kwamba tuko pamoja katika kipindi hiki kigumu, na nawapa pole tena familia yake yote. Nasema kwamba tuko pamoja. Mwenyezi Mungu ambaye ndio mfariji wa ukweli aweze kuendelea kuwafariji. Maandiko matakatifu anasema katika Zaburi ya 116, kifo cha waaminifu, kifo cha waaminifu wake Mungu si jambo ndogo mbele yake. Narudia tena, kifo cha waaminifu wake Mwenyezi Mungu si jambo ndogo. Hata mauti ya mcha Mungu inatamani mbele za Mwenyezi Mungu. Haleluya! Na ndio maana basi tunamtukuza Mwenyezi Mungu kwa kazi yote mtumishi wake aliyoifanya hapa duniani, hapa ugeneni.
Nchi safi
Asante sana, na tuko pamoja katika kipindi hiki.
ya furaha.
Karibuni tena mtoto wa Mungu kutoka katika taifa ine za dunia, katika muda na saa hii tunapomshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kutufikisha saa hii na kutuonesha tena siku ya leo tungali hai. Sio kwa ujanja wetu au sio siasa, sio fedha, sio elimu, sio cheo tungeweza kutumia tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii. Kama nimesema, ninajua kuna ndugu zetu, kuna wa kiroho, kuna warafiki ambao mnawajua, mnawafahamu mahali ambapo mnaishi. Kuna wengi ambao mmewasindikiza au mmepewa taarifa mkisikia kwamba tayari wameshabadilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Sio kwamba alikuwa ametenda dhambi, walikuwa ametenda uovu kutuzidi, lakini ninataka uelewe kila mara, kila siku ninakukumbusha ili uweze kuelewa vizuri kama ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunaishi ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Mungu anakuwa na makusudi ili tuweze kuiona siku ya leo. Basi mimi na wewe twende tuungane pamoja, tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumuombe tena, tumusihi atulinde katika wakati tunaobakiza hapa ugeneni, tutende yale amupendezayo, twende katika njia yake, atuoneshe fadhili zake, nasi tuweze kutii na sheria yake. Karibuni mtoto wa Mungu, ili siku moja tuingie katika milango ya mbinguni, tutakapomwona Mungu uso kwa uso, tutakapofurahia katika kukaribishwa pale katika mji wa Yerusalemu. Karibuni basi twende pamoja, twende mbele za Mwenyezi Mungu tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo aliyo hai, ninakuja mbele zako mimi pamoja na msikilizaji wangu. Tunasema asante kwa fadhili zako. Tumeelewa, tumefikia wakati huyu na muda huyu au siku ya leo kuiona ni kwa fadhili na neema tu zako, sio ujanja tumetumia.
Na tumeelewa ndugu zetu au ndugu wa kiroho au wajirani wema au wafanyakazi wenzetu ambao tayari wamesharaka ulimwengu, wameshabadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Sio kwamba amekuwa ametenda uovu kutuzidi, lakini tumeelewa tu yote natendeka ni kwa mapenzi yako, na unatufundisha ili tujue kwamba hapa duniani tuko ugeneni, ili tuweze kukutii na kukufuata wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka chini ya msalaba wako Bwana Yesu. Ninanyenyekea, ninakuja kwanza mimi binafsi, ninasema peleleza moyo wangu. Inawezekana nimeukosea katika wajibikaji. Angalia jinsi nilivyowajibika mbele zako, ambavyo jinsi nilivyowajibika kwa watoto wako wa kiume na kike, kwa kondoo zako. E Mwenyezi Mungu, nipeleleze, uangalie kama moyo wangu uko sawa. Uikuta uko sawa, ninaomba ukanifue, unifue kama mfuaji anavyofua nguo, unifinyange, uniponde. Ninakubali misifikie na siafa, niko chini ya miguu yako, ninaanguka kifudifudi. Bwana, utazame ninaisha ulimwengu, nimekuwa Sodoma na Gomora. Ninaomba, ninakanyaga ulimwengu ambao unatoa harufu ya dhambi. Ninaomba unioshe, nisafishe, nitakase. Nasogelea kijito cha utakaso, ni damu yako Bwana Yesu. Usikubali. Nami ninasema tawala, peleleza ndani ya msemo wangu, ndani ya matendo yangu, uangalie kama nimeajibika kama mtumishi wako, kama mtoto wako. Bwana, uweze kunitakasa na kunisafisha mara ambapo nimeweza kupungukiwa, usiniachilie kamwe, ili ninakuja mbele zako na kuleta watoto wako wa kiume na kike, nipate kibali kamili. Bwana, kila mara Yesu ninakuomba, ninaomba neno moja, nitazidi kuliomba tena. Linda moyo wangu, usikubali uovu kale ndani ya moyo wangu, usiruhusu. Asante Mungu katika muda na saa hii. Asante kwa kuniweka wazi na kunipa kibali kamili. Basi kubali nimlete mtoto wako wa kiume na kike, msikilizaji wangu anaojinyenyekesha na kuomba toba na msamaha, anaokubali kuomba rehema, anaokubali kuja mbele zako mrehemu, umsafishe na umtakase. Anatambua kama maombi ya mwenye dhambi ni kelele, ili maombi yake asigeuke kuwa kelele, lakini aweze kupata kibali mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu. Ndiyo Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, niko mahali hapa sio kwa ajili nionekane mimi, lakini wewe uonekane. Mimi utukufu wote ni wako. Mimi Baba nifanye kuwa chombo, nitumie kama chombo, basi ili utukufu wako uzidi kukurudilia wewe. Asante Mwenyezi Mungu. Basi nijaze Roho wako, Roho wa maarifa na Roho wa hekima, Roho akae ndani yangu. Chukua nafasi yangu, unitumie kama chombo, nisiseme lakini wewe useme. Nipe niseme kama vile umekusudia niseme siku ya leo. Nipe ninene kama vile umekusudia ninene katika siku ya leo. Asante, tanda neema juu yangu. Achilia uwepo wako na wingo wako kafunike maeneo haya. Malaika wako wazunguruke mahali hapa. Asante Bwana Yesu. Ninamleta mikononi mwako msikilizaji wangu katika muda na saa hii. Mfungue moyo kwa neno hili. Neno hili atakapoweza kusikia, ikamupe moyo, ikamuinue tena, imupe kusimama tena, na iweze kuzaa matunda tena, matunda ya kudumu. Asante Bwana kwa kutenda. Achilia Roho Mtakatifu akae ndani yake. Achilia Roho Mtakatifu akuwe kiongozi. Achilia Roho Mtakatifu akuwe pamoja naye. Asante Roho Mtakatifu kwa ni mwaminifu. Asante kwa muda na saa hii uko mahali hapa ukafanya huduma yako.
Basi katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninanyamazisha ibilisi na utawala wake wote, rimasakoromokota rimakata rikasakoromokosika. Ninafunga utawala wote wa kuzimu. Shetani akasikia muda na saa hii hana mamlaka, hauna uwezo wa kuweza kuizuru huduma hii, kwa kuwa nimefunga mamlaka yako na utawala wako wote kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Asante Bwana Yesu. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi kama kawaida, siku ya leo nichukue nafasi kwanza ya kuweza kuwashukuru nyinyi ambaye mnazidi kujitoa, mnaozidi kuniombea. Wewe mtoto wa Mungu mahali popote unaozidi kuniombea au unaobarikiwa na huduma hii, usisahau kuniombea. Usikose kuniombea. Ujue kwamba Ibilisi afurahie na huduma hii. Akiona watu wako na mrudilia Mwenyezi Mungu, akiona watu wako wanapokea neema na fadhili, wako wanapokea uponyaji, akiona watu Bwana anazidi kukutana nao kubadilisha maisha yao, haweza kafurahia. Na ndio maana ninakusihi uzidi kuniombea. Ninawashukuru sana wale wanaoniambia, wanaonitumia message akisema tunakuombea sana, wanaojitesa, wanaokuingia katika vifungo siku kadhalika na kujiachilia na kuzidi kuniombea na kumwombea mtumishi Jesca Joseph na wale wengine ambao wako najiandaa na wenyewe kuanza kufanya kuungana kufanya huduma. Basi mtoto wa Mungu, ujue kwamba na mimi ninakuombea. Ninapoomba usiku na mchana, jioni, lazima nikuombee wewe ambao unajitoa, wewe ambao unajiachilia, wewe ambao unajinyima. Basi ninaamini na Mungu ataenda kukujalia neema. Ninakuombea Mungu akujalia afya, Mungu akupe tena siku moja uweze kuvikwa taji katika huduma unaoifanya, haitakuwa ya bure. Ninawashukuru tena na kwa wale wote walioniunga mkono ninazidi kuwashukuru, au wanaozidi kuniunga mkono wakati ninapokwenda kufanya evangelization, kwenda kuitangaza habari njema. Basi mtoto wa Mungu, na kila mara ninakwambia kama unahitaji kuniunga mkono, unahitaji ununulia simu kwa ajili ya grupu ambayo tunaomba pamoja, tunashirikiana kuombea mahitaji, kuinua mahitaji ya watoto wa Mungu kutoka mataifa tofauti, bila kuangalia kabila, bila kuangalia taifa, bila kuangalia ni dhehebu gani, ni kanisa gani, lakini tunainua mahitaji na kuombea wote na kuombea katika mataifa. Basi mtoto wa Mungu, kwa wale ambao kuna ambao bado hawajaweza kufanikiwa kupata simu, wewe ambao unaguswa, Roho Mtakatifu anaongea na wewe. Basi kila mara ninasema usifanye jambo lolote bila kumuuliza Roho Mtakatifu, itakuwa bure. Ni maana ambapo utabakia unanungunika na kufikiria, lakini ukimuuliza Roho wa Mungu na Roho wa Mungu akikuruhusu, utafanya jambo kwa furaha, ukifurahia, ukijua tendo unaolitenda sio tendo la bure. Tendo la kuunga injili, ya kuunga injili haitakwenda bure. Na ndio maana kila mara mushirikishe Roho Mtakatifu. Kwa wale wanahitaji, unaweza kunitumia message kama unahitaji, au unajua namba nilizotoa za mtumishi. Kuna ambao wana ile kadi ya mtumishi Mikas Jeremia Barnabas, unaweza kutuma na kunitaarifa tu kama umeweza kutuma msaada. Basi nikutakie kila heri katika kuzidi kuungana. Mungu azidi kubariki, azidi kujalia baraka, azidi kutembea pamoja na wewe, azidi kukufungulia milango mahali ambapo hakuna milango, aweze kunyoosha njia mahali ambapo hakuna njia, na kuwekea hatua tena, uweze kuweka hatua mbele ndani ya maisha yako na katika kukua katika kiroho, kuendelea kusonga mbele. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi mtoto wa Mungu, na katika siku ya leo, basi ujumbe wa leo unaenda kutukumbusha kwamba Mungu tunapomrudilia au tunaokuwa karibu naye, anakuwa pamoja nasi, anatutia nguvu. Lakini tunapojitenga naye, tukitafuta Mungu mwingine, na ndio maana tunakosa msaada, tunakuwa tunaishi kama hatuna baba au hatuna mama. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, na ukaribishe katika neno la Mungu kutoka katika kitabu neno la Mungu inayotoa katika kitabu cha Nabii Isaya.
Nabii Isaya mstari wa 30, mstari wa 30, nitasoma sura ya 30, nitasoma mstari wa 15 hadi wa 16. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 30 mstari wa 15 hadi wa 16. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema, mkinirudia na kutulia mtaokolewa. Kwa utulivu na kunitumainia mutapata nguvu. Lakini nyinyi hamukutaka. Badala yake mulisema, la, sisi tutakimbia na farasi wenye mbio. Sawa, mutakimbia na farasi wenye mbio, lakini farasi wa adui zenu wana mbio zaidi. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutusaidia tena, inakuja kunisaidia, inakuja kusaidia wewe ambaye inakuja kwa wale wanaomwamini na wale wasiomwamini, au na wale waliorudia nyuma, waliojitenga na Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Neno hili nabii Isaya anawaambia wana wa Israeli. Hili inaambiwa juu ya wana wa Israeli. Wana Israeli wanajitenga na Mwenyezi Mungu, wanaona kama wenyewe wanaweza kutumia ujanja, na ndio maana mwishoni tunasikia kwamba badala ya mulikataa, walikataa uongozi wa Mwenyezi Mungu, wakajitafutia uongozi wao. Na ndio maana Mungu anawaambia, mnasema kama mtakimbia adui zenu, mna mafarasi ya kukimbia haraka, lakini anasema kwamba farasi ya adui zenu wanakimbia, wana mbio kuliko wa kwenu. Haleluya, jina la Yesu lipewe sifa. Maana yake inakuja unifundisha nini? Inakuja kunifundisha nini? Tunapojitoa kwa Mwenyezi Mungu, tunapojitenga na Mwenyezi Mungu na kutafuta ulinzi wetu wa binafsi, tutashindwa. Adui wetu na nguvu kuliko ule ulinzi ambao wewe unatafuta. Leo ninazungumza na yule ambaye amemwacha Mwenyezi Mungu na akatafutia ulinzi kwa waganga wa kienyeji, ametafutia ulinzi, ametegemea mizizi ambayo anaivalia. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Au umetegemea fedha, unasema unaona Mungu haumhitaji tena, unaona kama fedha imekuwa kama Mungu wako, lakini nataka nikwambie kwamba adui wake akija, fedha ya itakusaidia. Hiyo fedha itakusaidia. Heri yule ambaye amemtegemea Mwenyezi Mungu, amemtumaini Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndiyo maana neno la Mungu inakuja kutusaidia ikisema, Bwana Mungu mtakatifu, Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema, mkinirudilia na kutulia mtaokolewa. Mkinirudilia na kutulia, maana yake ukirudilia Mungu na kutulia na kuacha zile njia zingine, na kuacha ile tabia ambayo ulikuwa nayo, na kuacha na ile kamere ambayo ilikuwa imekaa ndani yako, Mungu anasema kwamba utatulia, utatulia. Maana yake utapata amani, maana yake utapata amani. Na ndio maana anasema kwamba kwa utulivu na kunitumainia mutapata nguvu. Maana yake alikuwa anawaambia Waisraeli, yeye ndiye anawapa nguvu, anawapa uwezo wa kuweza kushinda maadui wake, kushinda maadui wake. Tumusifu Yesu Kristo. Nitashinda adui wangu bila kuwa na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Ni silaha gani ninaitumia kupigana na adui yangu? Ni silaha gani niko natumia? Jiulize mtoto wa Mungu. Amewauliza wana wa Israeli. Waisraeli walikuwa wamekataa kumtii, walikataa kumsikiliza, Walisema wana farasi, wana uwezo wao, wana vifaa vya kutumikisha ili kupiganana na wapinzani wao na kupiganana na wadui zao. Lakini Mungu anawaambia kwamba hapa mmejidanganya, kwa kuwa adui zenu ambavyo vifaa wako navyo vina nguvu, vina uwezo kuliko hivyo vya kwenu. Tumusifu Yesu Kristo. Leo ninaambiwa nini? Lakini ninamwambia wewe mtoto, wewe baba, kijana, kuna ambao wanampenda Mungu wakati wa taabu tu. Kuna ambao wanapenda Mungu wakati wanampenda Mungu wakati wa furaha, lakini wakati wa taabu hawampende tena. Wanajitenga nao. Wakati anatafuta, anahitaji kazi, atakuwa na atashirika, ataomba msaada, ataomba, atasema, lakini wakati unapopata kazi unajitenga. Unaona kwamba umhitaji Mungu. Mungu afurahie na watu hao. Inawezekana unanisikia huko katika kikundi hicho. Mungu anasema afurahie, hafurahie, murudilie Mwenyezi Mungu. Wakati wa taabu utakaporudia utafanya nini? Utafanya nini? Mungu apendezwe na mtu ambaye wakati wa shida, wakati wa matatizo ndipo anamtafuta. Wakati unapofanikiwa unajitenga na Mwenyezi Mungu, unaona kwamba Mungu amhitaje tena. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Kama wana Israeli waliokuwa wanajitenga na Mwenyezi Mungu, walikula, wanakula, wanashiba, lakini wanajitenga, wanaanza kutegemea miungu mingine, wanaanza kuona kama Mungu aweza kuwasaidia. Lakini leo ninakwambia wewe kaka, wewe baba, wewe mama, wewe ambaye uko katika kikundi hiki, nikunaambia kwamba Mungu amekutendea makubwa, amekusaidia. Ulikuwa unaomba, Mungu akatimiza yale maombi yako, akasikiliza wale ambao umeambia, waliungana, wakakuombea, wakakusaidia. Na Mungu aliye na neno la mwisho akajibu hitaji yako, akajibu maombi yako. Lakini leo hauna muda tena wake. Leo umejitenga. Leo hauna budi ya kuingia katika kundi ya kiroho, hauna budi ya kuelekea kanisani, hautake tena. Wengine na wamekumwa na fedha. Leo hawamhitaji Mungu tena. Wakati wa taabu nakuja, shida nakuja, changamoto, unakuja kumtafuta Mwenyezi Mungu. Mungu anasema afurahiwe na jambo hilo, hafurahiwe na jambo hilo. Amenituma nikwambie siku ya leo, hafurahie kwamba hataka ambao wanampenda wakati mwingine wanajitenga naye. Leo unampenda kwa sababu unahitaji msaada, unahitaji msaada kwake, na unahitaji msaada kwake, unaupata, unajitenga tena, unaenda mbali tena. Wewe baba, wewe kijana, mama, binti, badilika, kubali kubadilika. Leo ninakutuma ubadilike, na ndio maana niwaambia wana wa Israeli, wakikubali kubadilika, wakikubali kumrudilia, wakikubali kumrudilia, watapata tumainia, watamtumainia. Wakipata kumtumainia, watapata utulivu na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Maana yake watapata utulivu. Maana yake kwa kuwa anaomtumainia ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka ya kuweza kuwakomboa, ya kuweza kuwatenga na adui wao. Na yeye Mungu ambaye umemwamini, ambaye umemtumaini, wewe ambaye umemtumaini Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, wewe Mungu ndiyo msaada wako, ndiyo kimbilio lako, hata shida, hata katika mateso, hata katika changamoto, hata upitie magumu, lakini ujue wewe, heri wewe ambaye umemtegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ndiyo Mungu wako, ndiyo msaada wako, ndiyo mfariji wako. Ninasema heri wewe, na ubarikiwe na usichoke. Ni kweli tabu tutaipitia. Kila mara ninaukumbusha maandiko katika Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 33. Mungu alituambia, Yesu alituambia wasiwasi, nimewaambia haya ili muweze kuungana nami. Duniani mtapata tabu, mtapata shida, lakini jipe moyo, jipe moyo, nimeushinda ulimwengu. Anasema ameshinda ulimwengu, ameyashinda yale magumu iko mbele zako.
Hiyo milima iko mbele zako umeishinda. Yesu amesema ameishinda. Usifadhaike, usilie. Tuna Mungu mbinguni. Ninataka uelewe kama tuna Mungu mbinguni. Wewe ambaye umemtegemea, wewe ambaye umekubali kuwe Bwana na Mwokozi wako, umekubali kuwe baba, wewe mjane, wewe mama, wewe yatima, wewe baba ambaye umemshirikisha, umemwambia tawale na ofisi yako, wewe mama, wewe binti, heri wewe ambaye Mungu wa Yakobo, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo ndiyo msaada wako, ndiyo mtegemeo lako. Wewe ni mlima Sioni usiotikisika. Wewe ni mlima Sioni, wewe ni mlima Sioni usiotikisika. Haleluya, mtoto wa Mungu. Haleluya, mtoto wa Mungu. Na ndio maana kila mara ninasema wakati na nyakati za magumu, nyakati za shida tutaimba, na wakati wa furaha tutaimba, kwa kuwa Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Na tukijua, na ndio maana ninakwambia mrudilie Mwenyezi Mungu. Ungali na wakati, ungali na muda. Kila mara ninakwambia unapopata ujumbe usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mimi ni msafiri hapa duniani, sio kwangu. Hapa duniani mimi ni mgeni, na wewe ni msafiri, na wewe ni mgeni. Usiseme hapo ni kwako, usiseme hiyo duka ni yako, hiyo gari ni yako. Kwa muda ni vyako, kwa muda. Hiyo ofisi ni yako kwa muda, hicho cheo uko nacho ni chako kwa muda. Lakini kwetu, mimi ninakwambia habari njema, habari njema ya kuweza kuokoa. Ninakwambia habari njema inayoweza kuokoa maisha yako, inayoweza kubadilisha maisha yako, ili baada ya maisha haya, baada ya maisha haya uendelee kufurahia. Utakapofurahi bila michoko tena, bila shida tena, utakapomaliza safari. Nikimaliza safari ili niweze kupokelewa vizuri. Tengeneza. Ni kama vile kila mara ninasema, utaingia nyumba ambayo hujaijenga. Jenga nyumba yako kwa matendo yako. Jenga nyumba mbinguni. Endelea kununua mawi. Endelea kukusanya mchanga kwa matendo yako, kwa kujitenga na uovu, kwa kuwaonea huruma wengine, kwa kuonea huruma wenye njaa, hao maskini, hao yatima, hao ambao wanahitaji njaa na njaa ya kiroho, wanahitaji kuisikia habari njema, wanahitaji kusikia ushauri wako, wanahitaji watazame mahala walipo, uwasaidie. Huku nafanya nini? Matendo yako ndiye atasababisha uweze kuurithi ufalme wa mbinguni, upate uhai wa milele. Tumusifu Yesu Kristo. Mara nyingi ninawapa mfano katika wale wanaoishi katika nchi za Amerika, Australia, Kanada. Kuna wakati ambapo huku unafanya kazi haupokee chochote au unafukuzwa ndani ya nyumba. Tumusifu Yesu Kristo. Ndio maana mtoto wa Mungu, kulingana na neno la leo ambao Mungu anasema tumurudilie na kutulia, tutaokolewa. Anahitaji tuokolewe, anahitaji uokolewe. Hahitaji uendelee kubakia katika hali ya uzinzi, hahitaji ubakie katika hali ya tamaa, hali ya kiburi, hali ya kiburi, hali ya majivuno. Kiburi kupanda, majivuno yanasababishwa na fedha na mali, hali ya wivu, jaruzi. Jaruzi, hautaki mwingine afanikiwe, hautaki mwingine akuwe na hatua nyingine. Unaona jaruzi, unatafuta jinsi ya kumpinga na kupigana naye. Tumusifu Yesu Kristo. Leo ninakutuma, kubali kubadilisha maisha yako, kubali kumpokea Kristo, kubali kumwambia Kristo, nimekubali kubadilika, nimekubali kubadilika, nimeona wa uwezo wangu sitaweza, nitashindwa, nguvu niko nazo hazitaweza. Kama neno la Mungu linavyosema kwamba nyinyi mmejisemea kama mna farasi ya kukimbia mbio, lakini farasi ya adui zenu ina mbio zaidi yenu, ina mbio. Kubali, hautaweza kumshinda Ibilisi bila kuwa na nguvu ya Mungu, bila kuwa na nguvu ya Mungu. Nilisema jana, orodhesha jina lako kwa watoto wa mbinguni, kwa watoto wa Mungu. Orodhesha jina lako kwa watoto wa Mungu. Hakikisha kama jina lako linapatikana katika kitabu cha mbinguni.
Katika kitabu cha Uhai. Tumsifu Yesu Kristo. Utahakikisha namna gani matendo yako, unavyowajibika kwa jirani yako, unavyokubali kujitesa, kujitoa kwa ajili ya wengine, unavyokubali kuifunga sheria ya Bwana ndani ya moyo wako, kama mtumishi wa Mungu Jesca Joseph alivyosema siku ya leo katika neno la Mungu aliyosoma katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari yule wa 8, ambapo anamwambia Mungu akimwambia Yoshua kile kitabu cha Torati kisitoe katika kinywa chake usiku na mchana. Maana yake neno ninaweza kulinganisha na Biblia ambayo ndio kiongozi, kama mtumishi wa Mungu alivyosema, ambayo kuna maneno ya uzima, kuna maneno ya uhai, kuna maneno yanayoleta uzima ambayo kinatuongoza katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Tunaitiwa siku kwa siku kusoma neno la Mungu, au ujumbe tunausikia tuupeleke katika matendo. Inawezekana unasikiliza tu, lakini upeleke katika matendo, inakuwa ni bure, inakuwa ni bure, inakuwa ni kama mtu ambaye amejenga nyumba yake kwenye mchanga na upepo unapiga na mvua zinanyesha na mitiririko inatiririka na nyumba hii inabomoka, inaanguka. Tumusifu Yesu Kristo. Unakubali leo kujenga ndani ya Kristo, unakubali tena kutumia nguvu ya Kristo, nguvu ya Mungu, nguvu isiyotikisika, na sio nguvu zako, sio utinzi wako. Ulikuwa unasema utajilinda, utalindwa na mizizi. Kubali leo uondoe mizizi ndani ya nyumba yako. Kubali uondoe vile ambavyo umechimbia. Kubali uondoe vile ambavyo umeweka ndani ya duka lako, vile unavyoivalia. Na wewe ambaye unategemea fedha, unaona kama fedha ndio ambayo itakusaidia, lakini nimekuambia wakati wa taabu, kama Mungu alivyosema, hii haitaweza kukusaidia. Kubali kumtafuta Mungu wa Yakobo, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu ambaye ni Adonai. Yeye ni Shalome, Mungu wa amani. Kubali kumtafuta, kubali kumfanya akuwe mfuasi, akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unakubali, orodhesha jina lako katika watoto wa Mungu, katika watoto wa Mungu, ili uje ukauone ule utukufu ujao ambao tuufananishe na utukufu wa ulimwenguni. Hatuufananishe na utukufu wa ulimwenguni. Kubali usikubali, hapa duniani mimi ni mgeni, na wewe ni mgeni baba, na wewe ni mgeni mama, wewe binti, wewe kijana, sijui uko katika hali gani. Inawezekana ungali katika hali ya uzinzi, kujiuza, hali ya uongo, hali ya wizi, hali ya kiburi, hali ya majivuno anayosababishwa na cheo, anayosababishwa na mali. Lakini leo ninakwambia, hakuna cheo nimekuja nacho, hakuna cheo nimezaliwa nacho, hakuna fedha nimekuja nazo, hakuna siasa, lakini nimekuja mikono tupu na nitarudia mikono tupu. Ingekuwa heri tengeneza maisha yako. Kubali uone kama siasa yako haitaweza kukuokoa. Kuna wakati haitakuokoa, lakini kubali kumpa nafasi ya kwanza Mungu. Mupe nafasi ya kwanza, hautaaibika. Sio wa kwanza, wengine wamempa nafasi ya kwanza, wamekubali kumweka awe Bwana na Mwokozi, na maisha yao akabadilika. Kuna ambao walikuwa makahaba, lakini wamekubali baada ya kuacha uzinzi, kuacha usharati. Walikuwa wanawasaliti wake zao, wanawasaliti wame wao, lakini leo wanaishi kwa amani, kwa ndoa na amani. Tumusifu Yesu Kristo. Haleluya! Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Wewe unabakia unasubiria nini? Unasubiria nini? Unasubiria kifo ikukute ungali katika hali ya ulevi, ungali katika hali ya usharati, ungali unaitwa kahaba, ungali unaitwa mwizi, ungali unaitwa muongo, kiburi, majivuno, ambao kuna ambao umefunga umesema utawasamehe. Leo ninakutuma, ninakupa habari njema hii kusaidie.
Kubali kubadilika, kubali kusamehe ili upate amani, ili Mungu akupe amani, ili upate matumaini kamili. Hata ukikuwa na shida, hata ikute katika changamoto, utajua Mungu iko pamoja na wewe, utajua Mungu iko pamoja na wewe, hautatikisika. Wewe utakuwa kama mlima Sioni usiotikisika. Ninaomba mtoto wa Mungu, Roho wa Mungu azidi kufundisha uelewe vizuri. Usiseme kama una uwezo wa kupiga mbio, una uwezo na njia za ujanja, una njia za kupitia, wewe utajiokoa, wewe utajikomboa kama wana Israeli walivyosema. Lakini tuna adui ambaye ana nguruma usiku na mchana, ana nguvu kuliko wewe. Wewe ambao una Mungu, wewe ambao umemkataa Mungu, wewe ambao umejitenga na Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, adui utamshinda. Ana nguvu kuliko nguvu zako, ana ujanja kuliko ujanja wako. Yeye ndio baba wa uongo. Ukikuwa muongo ndio baba wa uongo. Haitawezekana, haitaweza kumuzidi. Tumusifu Yesu Kristo. Basi ya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Naamini kwamba kuna ambao watachukua maamuzi wa kubadilika na kubadilisha maisha yao na kuwa tena kama nilivyosema, nimevyotumwa. Wewe ambaye unampenda Mungu wakati unapokuwa na shida, na wakati shida inaishi unajitenga na Mungu, hauombe tena, haukusanyike tena, hauingie kwenye kundi, hauingie kwenye madhabahu, uende kanisani. Ukubali kubadilika. Ninaomba Roho Mtakatifu azidi kukuelezea zaidi. Ewe Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho mwenye uwezo wote, Roho mwaminifu, Roho mwalimu wa ukweli, basi nakuachia, endelea kuelezea, endelea kufundisha watoto wako, endelea kuelezea waelewe vema na wakubali kubadilika na wazale matunda, tena matunda ya kudumu. Nami ndipo nitasema nimefanya huduma. Nitakapomaliza huduma yangu, asante Roho Mtakatifu, wewe niyo kazi yako ya kuthibitisha ili watoto wako wameelewa na kusonga mbele. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii, tunakifikia kipengele kingine ambacho ni kipengele cha kuombea mahitaji ya watu. Kwa wale ambao wametuma mahitaji, tunaenda kuinua mahitaji ambao kwa wale ambao wametuma mahitaji yao, tukiamini kama Mungu wetu ni mwaminifu, hatuna msaada mwingine, lakini tunaitegemea damu yake, tunategemea damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, damu inayovunja ngome, damu inayoangusha milima, damu ya Yesu. Sijue unaelewa tunaosema damu ya Yesu. Hii ni damu yenye nguvu, sio damu tu, hatuweza kuifananisha na damu ya ile ya ng'ombe, sio damu ya mnyama, sio damu ya kuku, ya mbuzi, ya nguruwe kama mnavyojua, lakini ninaisema ni damu ya mwana wa kondoo, ni damu ya Yesu Nazareti, ni damu iliyotiririka Kalvari na inaenda kutiririka kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kufungua vifungo, kwa ajili ya kuangusha ngome. Ni damu ya Yesu Kristo, ni damu ya mwana wa kondoo. Vifungo inafunguka, milima inaanguka, kuta zinaanguka kwa damu ya mwana wa kondoo. Tuombe. Basi wewe mtoto wa Mungu ambaye unauma, ukunaumia katika muda na saa utikisike, weka mkono wako kifuani na usema Mungu, useme Yesu ni rehemu, damu yake niponye roho na mwili. Mguse yule ambaye anaumia, usiangalie ukubwa wa magonjwa, usiangalie ni tatizo gani, ni milima, lakini wewe amini damu ya Yesu. Ukubali ujue uwezo na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Nguvu imo ndani ya damu ya Yesu, mamlaka imo ndani ya damu ya Yesu. Ninaitamka kwa kuwa ninajua uwezo. Nilipopita nimeona ikitenda makubwa, ikitenda, ikiponya, ikiangusha ngome, inafungua vifungo, inafungua tumba za watasa. Ni damu yenye nguvu, ni damu yenye kuaminika, ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Gusa mahali panaumia, gusa mafua yako, weka mahali ambapo amekwambia kuna kansa, weka mahali ambapo, gusa mafua yako, shika kwa ajili ya mishipa ambayo mishipa inakuumiza ya macho, unasumbuliwa na macho. Leo mwambie Yesu na mwambie na ukabisa, mwambie ninajua Yesu iko mahali hapa aweza kusaidia.
Wewe ambaye unaamini, inawezekana hii ndiyo siku yako ya kuguswa. Inawezekana hii ndiyo siku yako ya magonjwa yako kutoweka ndani ya tumbo lako, ndani ya kiuno chako, mgongo wako, ndani ya shingo lako, mguu wako, mkono wako. Inawezekana hii ndiyo siku imani yako itakuponya. Lakini mimi ninachokijua, Yesu yuko mahali hapa kushughulikie. Kuna ambaye ataenda kushukuru, kuna ambaye atamrudishia shukurani. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako likuwa wazi. Asante kwa neno lako limeenda ufungua watoto wako wa kiume na kike. Basi ninawaweka mikononi mwako waliokubali kuipokea neno hilo. Wafanye kuwa watoto wako, wafanye kuwa watoto wako, ukalifute jina lao katika jina lao, katika kitabu cha hukumu, lakini ukaweke jina lao ndani ya kitabu cha uhai. Asante Bwana Yesu, asante kwa watoto wako ambao wamekubali kubadilika, wamekubali kukufanya Bwana na Mwokozi katika maisha yote, katika maisha magumu na katika furaha. Sio wakati wa furaha tu, sio wakati wa shida tu, lakini kila nyakati wamekubali, ambao wamekubali kuamini na kuomba uwe Bwana na Mwokozi wao, basi uweze kuwajalia neema na kuwapaka mafuta na kuwavika nguvu mpya. Asante Bwana Yesu. Inawaleta wagonjwa walioweka mikono yao, maana ambapo ameinua mikono wakigusa, ambao wamewawekea mikono. Bwana, ninasema badilisha mikono yao, badilisha mikono yao ikakuwe mkono wako Bwana Yesu, kwa damu yako yenye nguvu na mamlaka. Ninaita damu yako Yesu Mesia. Ninaomba katika muda na saa hii damu yake iende kudondoka katika mikono waliowawekea wagonjwa. Damu yake iende kudondoka kama matoni ndani ya mikono kwa wale ambapo wamegusa, na magonjwa gatoweke kwa ajili ya ushukurani na utukufu ikurudilie. Magonjwa yoyote Jehova, ninaita damu yako, si damu nyingine ninaenda kuita idondoke. Sio damu ya mbuzi au ya ng'ombe, ya nguruwe, sio damu ya kuku, lakini ninaita damu yako Yesu Mesia, damu iliyodondoka Kalvari ikaenda kuwadondokea maana ambapo ameweka mikono, ikaenda udondoka. Haijalishi amewekewa mkono, haijalishi ameweka mkono mwenyewe. Katika siku ya leo Bwana, katika siku ya leo na muda na saa hii, mahali popote alipo, mahali popote alipo, alikuwa anateseka, lakini magonjwa hayo naenda kuyaangamiza kwa damu yako Yesu Mesia, kwa damu mamasika rasa ratato romokota rimakasika tanto tanto tanto, kwa damu ya Yesu ninaenda kufuta hiyo kansa ambayo imekutesa ndani ya kizazi chako, ndani ya mguu wako, ndani ya mkono wako, ndani ya tumbo lako. Ninafuta kwa siku ya leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Nazareti, ndani ya ziwa yako, ndani ya ziwa ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu. Ninaachilia uponyaji, ninaachilia uponyaji. Pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya mwana wa kondoo, kwa damu ya mwana wa kondoo. Wewe ambaye ulikuwa unateseka, wewe ambaye ulikuwa hata hujalala, ni maumivu tu, ni shida tu, mwili unauma wote, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Imekwisha, maumivu imekwisha kwa damu ya Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu, pokea uponyaji kwa damu ya Yesu. Pokea ndani ya tumbo lako, pokea ndani ya tumbo lako, chini ya goti lako, chini ya goti lako, pokea ndani ya mafua yako, mafua yanafunguka, kichwa kinatoweka, homa inatoweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana wa kondoo, kwa damu ya mwana wa kondoo. Pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti.
Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unaenda kuwagusa na kuwagusa kunyosha mkono. Enda kunyosha mkono ambao wanateswa na ukimwi, takasa kwa damu yako, takasa damu yao Yehova, takasa damu yako Yesu Mesia, takasa damu yako. Nina imani na damu yako, damu yako ina uwezo, ngome zinaanguka, ukawafute machozi ambao alikuwa analia, ambao alikuwa katika vifungo, ukawafungue, ukawafungue machozi usiku na mchana. Yesu ulipokutana na ule mama alikuwa anatoka damu muda na muda, muda na miaka kadhalika, ulimwonea huruma, ulimwonea huruma, alipoguswa na wewe na damu ikakauka na akakuwa salama. Yesu akakuwa salama. Muweke salama mama huyo, muweke salama ambaye amekutegemea, ugonjwa ukatoweke, kansa ikatoweke, kansa ikatoweke, mwili wako kakuwe mzuri, mwili wako karudie kuwa sawa kwa uwezo wa damu yako Yesu, na ushuhuda utakurudia wewe Bwana. Gusa, gusa mama huyo, gusa binti huyo, gusa kijana huyo, gusa binti huyo. Asante Bwana Yesu, asante kwa yote unayatenda. Asante kwa wale ambao umewagusa. Endelea kugusa ambao wanakuwa na maumivu, gusa ambao wanasumbuliwa na vitu vinatembea ndani ya miili zao, vinateketewa kwa jina la Yesu. Magonjwa yanayosababishwa na ushirikina, vivimbe vinayosababishwa na ushirikina na uchawi, ninaachilia damu ya Yesu na muda na saa hii vivimbe inatoweka. Ninafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu vilikuwa inatembea ndani ya mwili wako. Muda umekwisha, muda umefika, vinakwisha kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nateketeza, ninakatakata kwa damu ya Yesu, navunja na kuponda kwa damu ya Yesu. Achilia mama huyo, achilia mama huyo, achilia mama huyo kwa jina la Yesu. Achilia baba huyo, achilia baba huyo kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ninawaleta wenye ndoa walio wajawazito ambao wanahitaji kujifungua salama. Yesu, gusa tumbo zao, gusa na ukalinde viumbe vyako, wape wajifungue salama kwa amani, kwa uwezo wa damu yako Yesu Mesia. Waliokuwa na promosha mimba, walisema kuna mimba itaporomoka tena. Ninafunga kwa jina la Yesu, nafunga kwa jina la Yesu, nafunga kwa jina la Yesu juu ya mama huyo, juu ya mama huyo, dada huyo ambaye amejitetea, ameomba msaada, amekukimbilia, amekimbilia wewe, na mupe ajifungue salama, aone mtoto tena. Aliyoporomoka imeporomoka, lakini Yesu kaonekane na utukufu na heshima vitakurudilia wewe Mungu wetu. Asante kwa yale unaenda kumtendea mama, asante kwa yale ambayo unaenda kuwatendea. Asante, utukufu kurudilia. Ninawaweka watasa ambayo naitwa watasa, ambaye naamini kama Yesu wewe unaweza, ambaye naamini kama Yesu ukimgusa atakuwa fungu. Unafungua tumbo zio za watasa, unafungua vizazi vya watasa. Bwana, ukatembelea watasa muda na saa hii, tembelea watasa wanaokuja mbele zako, wanaolia usiku na mchana. Yesu, ninajua hujashindwa kwa damu yako Yesu Mesia, kwa damu yako Bwana Yesu. Ukiamuru vizazi vinafunguka, ukiamuru Bwana, haijalishi imesababishwa na ushirikina, unaponda, unafungua njia zipokuwa na njia, nguvu ya kishirikina ikatoweke, njia ngapasikaramaka rimakasakoromokota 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 ikatoweke ndani ya mama huyo, ikaachilia mama huyo. Tunafungua kwa jina la Yesu, kuta zinaanguka. Ninaachilia maji, ninatia chumvi ndani ya maji, ikakuwe nuru. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme. Tawala watoto wako wanahitaji wachumba, wawezeshe mume wa kweli anatoka kwako, mume mwaminifu na mke mwaminifu anatoka kwako. Wawezeshe na kuunganisha kwa mapenzi yako unavyotaka. Ninajua leo kutegemea ataaibika. Wewe Mungu wa Israeli, wewe ni Adonai, wewe ni Elshadai, wewe ni Shalom. Ninawachia mikononi mwako. Tawala anahitaji uchumi, anaosumbuliwa na madeni, anahitaji kutoa katika hali ya madeni, msaidie. Anahitaji kusoma, kusomesha mtoto wake, muwezeshe, msaidie. Bwana, ninawaweka mikononi mwako tena. E Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninaweka mikononi mwako ratiba yote ambao kwa ajili ya kumsindikiza marehemu wetu Joseph Edward Urio.
Ambaye umemwita mtumishi wako Baba, katika jina lako Yesu Mesia. Tazama, ninaweka ratiba yote mikononi mwako. Endelea kuwa pamoja na wewe, endelea kuandamana Bwana mahali popote. Umesema kwamba mauti au kifo cha ukuchao kina thamani mbele ya uso wako Bwana, mahali popote ulipo, maana ambapo walipo Jehova, maana ambapo atakapokuwa wanamsindikiza, uwe pamoja nao, malaika wako wazunguruke, uweke ratiba yote kaisimamie, jeshi ya mbinguni, wewe ambaye malaika mkuu Mikaeli, ambao ndio malaika mkuu jeshi ya mbinguni, ukakwe pamoja, ukakwe maana walipo. Naomba Mwenyezi Mungu ukamtie nguvu kwa ajili ya ulinzi na usalama mahali popote atapopita. Bwana, ninaita usalama, ninaachilia damu yako Yesu Mesia, ninaachilia damu yako Bwana Yesu mahali popote, kwanzia Emausi, mahali popote atapopita njiani, mahali popote atapoelekea Bwana, safari yote tunaikabidhi mikononi mwako, ratiba yote ya kumsindikiza marehemu tunaiweka mikononi mwako, ukasimamie Jehova masakoromokota kwa ajili ya mtumishi wako risakoromokota ripapa tanturomokotika sikoromoko rimakasakoromokota. Bwana ukasimamie, ukasimamie Jehova, ukaongoze, ukakue mwangaza wako, ukaangazie mahali pale, ukaangazie walipo, ukaangazie alipo mtumishi wako naporara. Jehova, ulisema hata mauti ya mcha Mungu, hata mauti ambayo imekutii Bwana ina thamani mbele ya uso wako na ikwe thamani mbele ya utukufu wako. Asante Jehova Jire, asante Mungu wako, utakuwa pamoja nao na utaongoza ratiba yote. Ni katika jina lako Bwana Yesu ninaomba na kuamini. Asante Mungu, utukufu na heshima vikurudilie kwa yale yote ambayo umeyatenda. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom mtoto wa Mungu. Basi nikutakie kila heri. Mungu anakupenda, lakini usisahau mimi na wewe tuzidi kukumbuka mwisho wa siku zetu, mwisho wa siku yangu itakuwaje? Mwisho wa siku yako itakuwaje? Hautatenda dhambi kamwe, utaogopa dhambi. Basi ubarikiwe sana. Mwenyezi Mungu akipenda tutazidi kesho. Amina. Kwa heri mtoto wa Mungu. Ubarikiwe na Mungu. Ubarikiwe tena. Ubarikiwe tena na Bwana. Amina. Amina. Amina.